Sasa imekuwa ikionekana mara kwa mara magaidi walioajiriwa wakati wa maandamano ya kampeni za uchaguzi mdogo wakiharibu mali, kuwajeruhi na hata kuwaua watu. Sasa ripoti mpya ya Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa NCIC imeonya kuwa matukio hayo siyo ya kawaida, bali makundi ya uhalifu yaliyojihami vilivyo na kupenya katika siasa na migogoro ya kijamii. Susan Waweru sasa anaarifu.
Huonekana wakiwa wengi, nyuso zikiwa zimefunikwa, mawe mikononi na dhamira ambayo mara nyingi huishia katika umwagikaji wa damu. Kuanzia maandamano yaliyogeuka vurugu jijini Nairobi, vijana walipokuwa wamejitokeza kwa wingi kupinga mswada wa fedha mwezi Juni mwaka uliopita, hadi mwaka huu ilivyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya Sabasaba na pia maandamano ya kupinga kifo cha Albert Ojwang aliyeaga dunia akiwa korokoroni mikononi mwa polisi. Wakati wa uchaguzi mdogo huaminika kuwa wapinzani huwaajiri vijana hawa ili kuwanyamazisha wapinzani wao. Kabla ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kasipul, kaunti ya Homa Bay, inadaiwa genge la wahuni walioajiriwa walivamia mkutano wa kampeni za mgombea kiti Boyd Were tarehe 6 Novemba. Watu wawili waliuawa, kadhaa wakajeruhiwa na magari na vifaa vya kampeni vikaharibiwa.
The National Gender and Equality Commission.
Ripoti ya NCIC inaeleza hali hiyo kama ukuaji wa makundi ya uhalifu yaliyojipanga, makundi haya yakiwa zaidi ya 100.
It is quite clear that some of the organized criminal gangs are very strong now, and some of them are even part of the international criminal gangs network.
Mwenyekiti wa NCIC anasema tishio hili limekuwa likikua hata kabla ya uhuru na kila msimu wa uchaguzi hulipa uhai mpya.
It calls us to go beyond enforcement to call for a whole of society approach, investing in youth empowerment, strengthening community policing, dismantling the networks that enable these groups to thrive.
Kama ripoti inavyolikumbusha taifa, hadi pale mizizi inayozalisha magenge haya itakaposhughulikiwa, amani itaendelea kuwa dhaifu na kila uchaguzi au maandamano yataendelea kuwa uwanja wa vita. Susan Waweru, NTV.